Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 ambao watakwenda kukatwa katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo hii ni mara baada ya kocha Pablo Franco Martin kupeleka ripoti ya wachezaji ambao hatokwenda kuwatumia. Kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martin akizungumza, ameweza kukiri na kusema kwamba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba lazima watafanya usajili. Vile vile kama watakwenda kufanya usajili, basi watahitaji kuwaacha wachezaji. Kwa mujibu wa Pablo anasema hivi, kila kocha duniani anapenda kufanya usajili bora ili kuweza kuboresha kikosi chake. Hata Simba lazima wataongeza wachezaji wengine ili kuimarisha timu. Vile vile kuna wachezaji ambao watakwenda kuondoka, lakini vile vile kuna wachezaji ambao wanahisi hawana furaha na kwa upande mwingine wameomba kuondoka, basi ni kwa mujibu wa kocha atawaruhusu waondoke ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza, hawana furaha ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kama wamepata ofa huko, kwa mujibu wa kocha watakwenda kuwauza. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa Simba ambao watakwenda kuondoka katika hili dirisha dogo la usajili. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni golikipa Jeremia Kisubi, ambapo golikipa huyu yeye mwenyewe aliweza kuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuondoka. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameweza kumruhusu na kwa sasa inasemekana atajiunga na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar kutokea Morogoro mara baada ya kumuuza Abutwalib Mshery katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo Jeremia Kisubi kwa sasa unavyoambiwa dili la kujiunga na klabu ya soka ya Mtibwa ni swala la muda tu, kwa sababu dili limefikia mahali pazuri. Ukiachana na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina Jeremia Kisubi ambaye alisajiliwa akitokea Tanzania Prisons, mchezaji wa pili ni Abdul Swamadu. Abdul Swamadu ni kiungo mkabaji, lakini tunaona tokea jiunga na klabu ya soka ya Simba kwa upande wake amepata kucheza mechi moja tu, ambapo mechi hiyo ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba walicheza na KMC, lakini kwa upande mwingine mara baada ya kuingia hakuonyesha kiwango safi sana. Kwa upande mwingine Simba wameweza kumtakia kila laheri kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Kagera Sugar. Ukiachana Abdul Swamadu, mchezaji wa tatu ni Ibrahimu Ajibu Migombe. Ibrahimu Ajibu Migombe ni miongoni mwa wachezaji ambao kocha Pablo Franco Martin ameweza kumwandikia ripoti kwamba anaomba aondolewe ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wake hana matumizi naye, kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa kocha anahitaji wachezaji ambao wana kasi, wachezaji ambao ni washapu wakiwa uwanjani lakini kwa Ibrahim Ajibu ni mchezaji ambaye ajitumi sana. Kwa hiyo kocha ameomba mchezaji huyu atolewe kwa mkopo, na kwa sasa haijafahamika atatolewa kwa mkopo katika klabu gani, lakini kwa mujibu wa ripoti ya kocha hatotaka kumhitaji katika kikosi cha Simba Sports Club. Mchezaji wa nne ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni. Tunaona nafasi anaocheza yeye, ana uwezo wa kucheza kama beki wa katikati, ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji. Na ukiangalia kocha, viungo ambao anapenda kuwatumia sana sana ni Mkude, mchezaji mwingine ni Sadio Kanouté, na inakuwa ngumu kwa Erasto Edward Nyoni kupata namba. Na taarifa za ndani kabisa zinasema mchezaji huyu wa Simba wamepanga kumtoa kwa mkopo katika dirisha hili dogo la usajili. Na mchezaji wa tano ni Yusufu Mwilu. Yusufu Mwilu ni winga mshambuliaji ndani ya kikosi cha Simba, alijiunga na Simba akitokea Kagera Sugar, na taarifa zinasema kwamba atatolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Kagera Sugar. Hii ni mara baada ya kocha kutokuridhishwa na kiwango chake. Lakini kwa upande mwingine wachezaji wa kigeni ambao watakwenda kuondoka Simba ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ambaye tayari Simba wamevunja mkataba naye ni Duncan Nyoni kutokea katika nchi ya Malawi. Kwa upande mwingine Duncan Nyoni ameshindwa kuendana na kikosi cha Simba na kasi ya kocha Pablo Franco Martin. Ni mchezaji mzuri, lakini mfumo wa Simba ndio uliomuondoa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na taarifa zinasema tayari Simba wamemvunjia mkataba na wamemtakia kila laheri huko atakapoenda kupata timu nyingine. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ni Tadeo Lwanga. Huyu ni kiungo anayekaba sehemu ya chini, lakini kwa upande mwingine tunaona majeruhi ndiyo yanayomweka nje mchezaji huyu, na taarifa za ndani zinasema kwamba Mchezaji Gerson Fraga Vieira anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha Simba na kuelekea katika Mapinduzi Cup atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Simba akienda kumwangalia kama ataendelea kufiti katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina Tadeo Lwanga atampisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Gerson Fraga. Kama Fraga alivyoumiaga, Simba wakashindwa kuvumilia, wakaachana naye kisha wakamsajili Tadeo. Ndio itakavyokuwa kwa mchezaji Tadeo Lwanga. Na mchezaji mwingine wa kigeni ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni Peter Banda. Inaposemekana Peter Banda amepata ofa nono kutoka katika moja ya vilabu vinavyoshiriki ligi kubwa kule nchini Ulaya. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wako tayari kumuuza iwapo atapata ofa nono ili watumie nafasi yake kumsajili mchezaji mwingine wa kigeni, ambapo anahusishwa Moses Phiri kuja kuchukua nafasi ya Peter Banda. Na Pape Ousmane Sakho, Simba wanataka kumtoa kwa mkopo katika moja ya vilabu vikubwa hapa barani Afrika, na kwa upande wa Pape Ousmane Sakho akiondoka, nafasi yake anakuja Clatous Chama. Na mchezaji wa mwisho ni Pascal Serge Wawa ambaye umri wake umekwenda kweli kweli. Kwa hiyo Simba wana mpango wa kusitisha mkataba wake kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni. Simba hawana mpango wa kumwongezea mkataba. Pascal Serge Wawa anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. E bwana, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 tukianzia Ibrahim Ajibu, Jeremia Kisubi, Abdul Somadu, Erasto Nyoni, Duncan Nyoni, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, Pascal Wawa, Yusufu Mhilu na Tadeo Lwanga ambao wanahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. E bwana, hebu tuambie katika listi hiyo ni mchezaji gani ambaye hakustahili kuondoka? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.